Ndio alichoniambia huyu.
Habari za siku mabibi na mabwana.
Mimi kabla sijafanya sio stage niliongea na ule Sharobaro.
Kwanza kabisa naomba nitambue meza kuu pale, katibu wangu Baraza la Sanaa na Utamaduni Dr.
Editor wa Sharobaro, Sharobaro. Nikamwambia vipi? Nikamwonyesha message. Eh bwana, na watu wanne wako Marekani. Wanataka waangalie hii show live. Na sio katika watu ambao wako Marekani, mmoja ni producer.
Mapana, kiukweli kushukuru sana kwa kuendelea kuweka nguvu katika sanaa na utamaduni, na nikwambie wazi tunakupenda sana sana sana, tunakushukuru sana.
Nikamwambia nilikuwa na message, nilikuwa naona namba moja, alikuwa anaona alikuwa tamani aone show live. Akamwambia hapa hizi show hazionekani live nje.
Lakini kwa kipekee naomba nikushukuru sana Madam Rita, sana kushukuru Madam Rita kwa sababu mimi natambua ugumu wa kuandaa vitu kama hivi, lakini umekuwa na consistency kuanzia sasa toka 2006 mpaka sasa miaka 15 sasa hivi.
Ni Star Time pekee. Maybe kama mtu yuko China au Tanzania basi. Nchi nyingine haikubaliki. Utafanyaje? Ndio alivyoniambia pale kwamba mtu awe China aende Tanzania ndio anaweza kaona live. Ukiwa nje ya nchi hauwezi kuona. Unaona kutoka Uganda, Kongo, Tanzania, Kenya, wapi hawezi kuona.
Na najua katika jambo lolote haliwezi kuwa siku zote tu lina raha, lina shida na raha, lakini umesimama kuhakikisha kwamba unapigania maisha ya vijana kutoka mtaani, na kiukweli umenyanyua vijana wengi sana.
Ambao kwa Star Time haifanyi kazi hawezi kuona. Live kwenye simu au kwenye nini, kwenye kompyuta, yani hakuna. Kwamba YouTube hakuna YouTube hakuna. Kwa hiyo wale wa China
Na mimi kama kijana mwenzao mwanamuziki natambua haso za kuhangaika katika muziki kutoka.
na wengine wafanya
Kwa hiyo mtu anapopata platform kama hii, yani unafanya kitu kikubwa sana, Mwenyezi Mungu atakulipa. Lakini kingine ni kushukuru kwa kunipa nafasi ya kuwa kama mgeni mwalikwa, guest of honor, sio kwa Kiswahili inaitwa mgeni maalum, sijui
unaona kitu kama hicho. Na ndio nimejaribu sana kujiuliza hili swali. Angalia watu wa BSS wengi ambao wametoka kwenye hawako washindi.
mgeni rasmi. Ni heshima kubwa kwa sababu sio mara nyingi tunapata nafasi hizo.
Sio washindi. Ukiangalia washindi kabisa, wale washindi wa BSS
Hii ni moja ya kuonesha kwamba nawapa value wanamuziki, sio tu kupitia Star Search, lakini kunialika mimi kuwa kama mgeni pale maalum, manake amenipa hadhi, amenipa nafasi, na kushukuru sana madam.
waliotoka ni wachache sana. Hata mwaka jana tu washindi wanatoka hao watu wa finali yote nimekuona watu wanne wanasumbua. Wengine wanatokaga mbali sana, wanatoka mwezi 16 huko mbali.
Lakini kingine niwashukuru sana majaji. Jaji, miongoni mwa vitu ambavyo mvifahamu, wale majaji waliokuwa pale mimi nawaheshimu sana.
Saa 10.
Na niwaambie ukweli kabisa, Mungu wangu shahidi, kila mawazo yao wanayatoa mimi huwaga najitahidi sana kuwafanyia. Yaani najifunza vitu vingi sana kupitia mambo yao wakiyasema, wakifanya interviews, wakizungumza hapa kwenye vipindi. Kakangu Master J, Salama J pale, Zombie. Yaani pengine wao hawajui, lakini mimi ni watu ambao najifunza sana mziki wangu, karia yangu kupitia maneno yao wao na maelekezo ambayo wanayatoa kuyafundisha kuhusiana, wakizungumza tu wakichambua kuhusiana na sanaa, lazima nitake note. Mwambia Zombie, unajua Master J anaongea hichi kitu usikipuuze, unajua kina mantiki. Yaani kiukweli kabisa na mimi kiukweli Master J nakushukuru. Na Zombie anajua mimi nachukuliaga yani positive kabisa, kwa sababu lazima napenda mtu ambaye anaongea kitu cha uhaki, either ni kichungu au kitamu, lakini kiwaki ndicho kitachotusaidia. Na Jay umekuwa unasema vitu vya uhaki, hata vingine ni vichungu kwetu kumeza, lakini ni uhaki. Na nikuambie ukweli, mimi najitahidi sana kuifanyia kazi kwa uwezo wangu na vile Mwenyezi Mungu. Kingine niwashukuru sana watu ambao wameendelea kusupport Bongo Star Search. Support yenu mnayoitoa sio tu kwa Madam Rita, lakini kwa vijana wa Kiafrika, vijana wa Kitanzania, mnakomboa maisha ya watu. Tunashukuru sana, muendelee kusupport Bongo Star Search. Tushukuru pia Star Times. Kwa kweli sio jambo dogo, na muendelee kuisupport Bongo Star Search na mweke budget muende East Africa, muende Afrika nzima. Lakini niongee neno moja kwa washiriki ambao wameingia top 3 na hata wale ambao hawajabahatika wametoka. Nataka watambue kwamba wao kushiriki tu BSS ni washindi. Takwambia ukweli moja, wakati mwaka mmoja, wakati mimi na Haso, kuna mtu mmoja aliomba anisaidie kutoka kimziki, akanambia kama wewe mwanamuziki kweli nikupeleke BSS, nikakimbia. Wallahi sikudanganya. Niliogopa mimi, hata kusogea hapa sikusogea, nilikuwa naogopa. Kwa hiyo wao wameweza kuwa na nguvu ya kusogea na kushindana, basi ni washindi na safari yao sio ndio imeisha, ndio inaanza hapo. Lakini katika mashindano yote lazima tukubali, lazima mmoja tumpe ushindi. Haimaanishi wengine watakuwa sio wazuri, sio wakali, wao ni washindi na safari yao imeanza. Na kwa kukazia tu mada, mimi leo hapa, mada mimi hapa leo kuna vijana wawili nimewaona.
Sio tu kuona nimetamani kuwasaini. Na mtakapomaliza mchakato wenu, tawaomba mimi nipate wasaa nao, nizungumze nao, tukiridhiana basi tuwasaini Wasafi. Nisingependa nipoteze muda wenu, lakini kushukuru sana madam kwa nafasi hii. Lakini kingine pia ningependa kumpongeza Rais wangu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutulindia amani, amani ambayo inatufanya leo tunafanya tamasha mpaka muda huu kwa uhuru kabisa. Wenzetu huko pengine wanapata matatizo, lakini sisi katutulizia amani, na tunaomba aendelee kutuwekea nguvu katika vitu kama hivi, na serikali nayo, Dr. Mapana huko hapa, tunaomba tuiwezeshe BSS. Asante sana, nashukuru sana. Dr. Mapana huko hapa, tunaomba tuiwezeshe BSS. Asante sana, nashukuru sana.